Mwanangu yule demu wa jana ilikuwaje?
Mimi sijamuona.
Ah, wewe mwanangu chula kapita mtamu kabisa, hujamuona hujamuonaje?
Kwani alipita wapi?
Kapita hapa hapa rodi hii. Ulikuwepo. Ulikuwepo, alikuwepo.
Ngoja nistua sasa.
Ah, nyewe waduanzi nyewe. Kurudi alirudi. Oa, nyewe vipi, mbona muda mrefu mko hapo? Mnataka pikipiki au?
We kaka vipi? Kwani sisi tulivyosimama hapa tumekuchubua wapi? Au wapi tumekutiririsha damu? Si hatujaviona hivyo vingalangala vyenu? Na tungekuwa tuna shida na boda, si ningekuja direct kwako ningesema nataka usafiri wa boda. He, we vipi?
Au wachoreshaji? Sije mkawa mnatuchoresha.
Hasa nije nikuchome kwa kitu gani?
Ah, mnaweza mkawa wezi.
Eh? Maana nikikuangalia mbele ucheze nyuma huendi. Na kuangalia nini yani wewe sikumalize. Mkaka naomba usiniharibie siku. Nishaghafilika hapa.
Jamani vipi kwani?
Yaani unang'ang'ania mpaka kieleweke.
Utamng'ang'ania ili waje ungekuwa na hata sungai toka jana. Eh? Au boda boda wengine hujawaona?
Nataka pande.
Wewe mwenyewe pikipiki hujaziona.
Mimi kwani? Nyie boda boda nyingine hamzioni?
Wewe haujaziona.
Hebu shuka. Kwa dada vipi kwani? Wewe una shida gani? Eh?
Wewe pikipiki hujaziona.
Mimi hapa ndo wa kwanza kupanda. Yaani wewe unamng'ang'ania mpaka kieleweke na simuachi.
Eh, umwache.
Ah ah,
Wewe kwani wewe ufanye biashara?
Kama vipi hapa tubebe wote watatu.
Mtoto huyo. Aha. Sijui ulizaliwa siku gani mama. Mtoto mtamu wewe. Ha.
Kama wewe.
Yaani hapa nilipo muda wangu mimi nimechoka.
Choka nini? Inabidi uzoee vitu vya kawaida hivi.
Kwa hiyo mimi na wewe nyumbani baadaye.
Unahitaji kuondoka?
Eh.
Vipi sasa, mbona unataka kuondoka hujanipa changu?
Samahani mpenzi wangu, nilikuwa nimesahau.
Nipe haya maelekezo basi afu uende zako. Siku nyingine unaongeza pesa, kuna pesa gani unanipa na wewe?
Nitahitaji mpenzi wangu kesho nakupa hela nyingi.
Basi poa, haina noma. Okay, sikia sasa. Vipi sasa unaondoka hata unikisi sasa?
Kiss tena.
Oho, mwendo wa kuwashenyeta tu kuwajaza. Ha. Wewe mtaisoma namba mwaka huu.
Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo. Unajua na Au kuna muda mwingine unafanya vitu vya kukera sana. Hivi ulishindwa kuingia ndani na kwenda kubadilisha nguo za shule. Zeni utoke nje uanze kuchezea mavumbi yako.
Kaka, kwani unafikiri mimi sina akili timamu? Siwezi kukaa chini hapa bila sababu. Alafu isitoshe ni nje. Geti limefungwa na wifi hayupo.
Hapa nimenyanyua simu nitaka nikupigie wewe. Hivi unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Kwa sababu Nasra muda mrefu katoka shule amekaa hapa nje anachezea mavumbi. Ulikuwa wapi?
Samahani mpenzi wangu, nilitoka mara moja. Yule rafiki yako Mariamu si unamjua?
Ndio namfahamu.
Mtoto wake anaumwa sana, kwa alinipigia simu. Nikaenda kumuona.
Okay, sawa. Tufungulie basi mlango tuongee naye.
Naomba unisaidie kufungua maana mkono unaniuma.
Beatrice, hebu acha zako bwana. Mambo gani hayo lakini?
Sasa Rashidi, mimi nina 7,000 tu. Labda nikuongezee hiyo 3,000.
Sasa shilingi 7,000 kuongeza 3,000 hapo sina kwa 10,000. Mambo gani hayo lakini? Mbona unakuwa kama vile sio muelewa? Hivi hiyo pesa ukinipa mimi inanitosha nini sasa? Hivi unajua mimi nasuka kwa bei gani? Pikipiki yangu mimi napeleka kaushi kwenda kuosha kwa hata hiyo hela unayonipa yenyewe pia haitoshi kwenda kuosha bodaboda yangu. Sasa unataka kuniambia kwamba inanitosha? Hebu acha zako bwana, ongeza pesa. Mambo gani hayo?
Rashidi, hebu jaribu kujali hisia zangu hata kidogo, japo nakulipa.
Wewe nisikilize sawa? Hapa hakuna mjadala, hakuna maongezi mengine. Ni wewe kuweza kuongeza pesa tu basi.
Basi sawa, kwa kuwa nakuhitaji, nitakuongezea.
Utaongeza bei gani?
Nitaongeza 5,000.
Ongeza 10,000 tuondoke.
Sawa, kwa kuwa nataka.
Poa, tuenzetu.
Ehe, unafanya nini hapa? Nakuuliza unafanya nini hapa?
Wewe, hebu sema kilichokuleta bana, acha kelele hapa.
Naongea na wewe, unafanya nini hapa? Usiniambie niongee kilichonileta. Unafanya nini hapa?
Nafanya nini? Maswali gani ya kuniuliza? Mimi nafanya biashara.
Biashara? Biashara gani? Mnachimba miti shamba hapa mkauze? Mbona sioni gulio wala duka? Biashara gani unayozungumzia wewe?
Anaambia kilichokuleta.
Huyu nani?
Huyu mteja.
Mteja. Wa jumla rejareja?
Hilo ni jukumu lako sasa kuweza kulijibu hilo swali kwamba ni wa jumla au rejareja.
Sasa nisikilize. Nadhani kitu ulichotaka kwenda kumpa huyu hata mimi pia nilikuwa naweza kukupa. Ni hivi, we dada, naomba uchanganye hizo kuangosha zako, hiyo miguu ile kunyooka kama fimbo ya kipofu ucharabe.
Mimi siwezi kuondoka.
Tena naomba unyamaze, maana nikikuangalia hufai kwa adhana msikitini wala kwa kengele kanisani. Alafu sio mara ya kwanza kukutana na wewe. Na kukumbuka vizuri. Tushe kukutana kule. Kwa mimi siwezi kudili na wewe kitenesi ambaye utachezewa kama taulo la gesti, tena utafuliwa, utakuja kutumiwa na mtu mwingine. Sijui unanielewa?
Wote tunachezewa maana kila mtu anatoa pesa yake kwa wakati wake.
Wewe nimekwambia naomba unyamaze.
Siwezi, siwezi kunyamaza.
Nadili na huyu kibelenge si. Hivi wewe unataka nini kwa mfano?
Dili na huyu.
Alafu wewe nataka uchanganye hizo kongolo zako, hiyo miguu iliyokunyoka kama kuni za nyongeza, twende geto. Anaenda kukupa huyu ndo nitakayoenda kukupa mimi, na kama ni hela nitakupa pesa ambayo nataka kukupa huyu. Sijui tumeelewana?
Sikia nikwambie, sawa? Mimi na wewe hatujawahi kuwa wapenzi hata siku moja.
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Si nilikuwa nakupa hela? Si nilikuwa nakupa hela zangu? Dada, naomba ukae kwa kutulia. Nikianzisha vurugu, yani nikianzisha vurugu langu hapa, sio mwenyekiti, sio mtendaji, hakuna anayeliweza, litakuja defender.
Bibi wewe ulitoa hela kwa muda wako na huu ni muda wangu. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, kaa kwa
Naweza nikaunganisha wote wawili.
Wewe,
kutulia.
Sijui unaelewa?
nisikilize. Wewe sikiliza. Sio unanielewa? Narudia tena kuzungumza. Mimi na wewe hatujawahi kuwa wapenzi. Sijui unanielewa? Mimi na wewe tulikuwa tunafanya biashara.
Biashara unajua zile hela nilikuwa natoa wapi?
Ulikuwa unakuja, nisikilize, ulikuwa unakuja kwangu nakupa mapenzi, unanipa pesa. Full stop.
Shida mtoto, mbona checheme hivyo? Shida nini sasa?
Sasa kwani hujui?
Ah, yani kitu kidogo tu hivyo unalialia kama vile hujawahi bana na wewe. Ah. Wacha ushamba bana. Mshika begi.
Rashidi. Na umefuata nini hapa? Wataka kuniambia mimi na wifi yangu tuna share? Wewe mwanaume mbona uliziki? Napambana kila style nakupa. Yaani naiba hela kwa mume wangu na kuja kukupa wewe. Na bado tu unanichiti. Naongea na mbona uko serious hivyo kwa unisikia au? Sikia nikwambie na ukimwona mwanaume muone kama babako mzazi.
Kumbe yaani ushafikia stage ya kumsaliti kakaangu. Eh? Kakaangu ambaye anakuzingatia kila kitu. Leo hii unamsaliti mwanamke wa mtu. Huna hata haya wala hujui vibaya. Eti Rashidi nakuzingatia kila kitu. Ina maana unachukua pesa kwa kakaangu namletea huyu.
Na tena unikome mwanzo na mwisho kuniingia katika mapenzi yangu. Umenielewa? Unajua mimi nampenda jinsi gani? Kakako ana thamani yake na wewe ana thamani yako. Na kakako hawezi akamfikia hata siku moja. Tena nimeshakuambia naomba tuheshimiane kwa hili. Tukifika nyumbani kama hakuna kitu kilichotokea, focus na maisha yako, focus na masomo. Muda wako ukifika wanaume wapo.
Oh, ni focus na maisha. Focus kwenye ndoa yako. Kama kweli unajua maisha ni nini, focus kwenye ndoa yako. Kakaangu anakuzingatia kila kitu, umelisahau. Na mimi swala kuachana na Rashidi, naomba futa kwenye akili yako. Unajua Rashidi ananipa nini? Au unajifanya kubwata tu, yani unabwata tu. Si ndio?
Wewe unasema nini wewe? Tena unikome katika mapenzi yangu. Wewe unajua jinsi gani mimi nampenda mwanaume?
Nisikilize kwa makini.
Kaka yako hana hadhi ya kuwa na mimi, umenielewa? Ila napambana naye tu ndio imekuwa basi. Kwanza nilizishi, ndio maana nimekuja upande wa pili. Tena nyumbani tukifika, kama hakuna kitu kilichotokea, naomba iwe hivyo. Focus na maisha.
Nisikilize. Kakaangu hana hadhi, si ndio? Leo hii eti tukienda nyumbani tusifanye kama kuna kitu kilichotokea. Nisikilize. Nasema kila kitu kwa kaka. Alafu utaona kati ya mimi na wewe nani atatimuliwa pale ndani kama mbwa. Mwanamke usojua kulinda ndoa yako, mwana hizaya mchambia stiliwaya wewe.
Sirudi tena kama nilivyokuambia mwanzo na mwisho.
Niache!
Focus zako, mwangalie sura yake, focus na maisha yako.
Mbwa toka! Tembea mbele huko.
Wewe.
Yaani una hata haya. Mwanamke toka! Shamba wewe. Na wewe Rashidi, tutaonana. Muone kwanza.
Sasa sikiliza basi, mbona uko hivyo lakini? Mimi muda wote mamangu anakuambia tuondoke tuondoke, mambo gani sasa unanifanyia lakini? Sasa mara moja tu nakurudi mama.
Mimi naogopa bana. Mimi nimetumwa.
Sikiliza basi. Kwani uoga wako ni upi labda kwa mfano? Mimi nimekwambia tunaenda nyumbani tu dakika 5 tu nyingi yani. Mimi nafika pale nafanya mambo yangu chap chap ya kizungu yani.
Mimi nimetumwa lakini.
Sikiliza. Kwa hiyo tatizo lako wasiwasi wako ni kuweza kuchelewa, si ndio?
Ndio.
Basi sawa, sikiliza. Twende nyumbani sawa. Tukishafanya mambo yetu mimi nitakupeleka mpaka kwenu, sitokutoza hata shilingi 100.
Mimi naogopa kwenda huko.
Mimi boda boda yangu si ipo, tunapana kupeleka mpaka nyumbani kwenu, shida iko wapi kwani? Unakuwa mzungu muda mwingine sio unakuwa Mchina, Mwafrika na katu ya mbongo bana, sasa hapo bana.
Eti sawa. Kwani utaniwaisha?
Mimi nitakuwaisha usiwaze. Kwa tuondoke.
Basi.
Sasa sikiliza. Kiss basi.
Basi.
Funga macho basi. Funga macho basi, mtoto mzuri kama unanikodolea macho mpaka niogope.
Hamna shida.
Kwa kama mzungu basi.
Basi nafumba.
Mdomo mzuri mama.
Kuanzia leo sitaki mazoea tena na Rashidi. Naomba uniachie kabisa bodaboda mtamu. Yule ni wangu, ataendelea kuwa wangu. Wewe focus na masomo. Muda wako ukifika, wanaume utawakuta. Tena ule nikuone tena una mazoea na yule kaka. Nitachokufanya hautoamini. Yaani nimekuja hapa tena kiustaarabu tu, sitaki kugombana na wewe. Nadhani umenielewa na una akili zako. Sasa tusitaki kucholeshana. Nimekuja tena kwa wema tu na kiustaarabu. Nimeacha kazi zangu huko za kufanya.
Safi sana. Kweli mimi nina akili timamu, lakini sio akili zangu kukaa kusikiliza huo upuzi wako ambao umekuja hapa kuongea. Yaani umetoka huko ndani. Mwenyezi Mungu nyie. We mdada, mbona hujishikilii? Eh? Mbona unashindwa kukaa kwenye ndoa yako? Yaani unakuja hapa unabwata tu, unabwata tu bila mipangilio, si ndio? Nisikilize. Yaani katika maisha yako futa iko kitu cha mimi kuachana na Rashidi. Sawa? Kwanza hujui yule ananipa nini? Wewe unajua yule ananishika wapi mpaka mimi nakaa? Eh? Yaani wewe na huo mwili umekaa tu, yani ueleweki kama sijui jongoo, kama sijui nani. Wewe na mimi tunaendana. Hebu niangalie vizuri kwanza. Wewe hebu kuwa serious kabisa unapokuja kuniongelea mimi hayo maneno yako ya ajabu. Rashidi ni wangu, sio wako. Wewe wako ni kaka yangu.
Eti wako ni kaka yangu. Wewe unawashwa, sasa kwa moyo.
Wewe. Wewe. Hivi mtaweza kuniambia kwa nini magombano?
Hamna mume wangu, nilikuwa tunafanyisha mazoezi jinsi ya kuishi na wanafunzi wake shuleni. Sio hivi?
Ina maana ni mazoezi.
Ndio kaka, mimi ndo nilimuita wifi aje anifundishe.
Sawa. Sasa anaendelea maji ya kuoga. Nahitaji kupumzika. Sasa hivi.
Haya sawa mume wangu.
Tulia. Ah, nini? Nini haya?
Mafuta.
Nini haya?
Mafuta.
Yana kazi gani?
Kujipaka mwilini.
Yana kazi gani?
Kujipaka mwilini.
Unajipaka wapi?
Mwilini.
Unajipaka wapi?
Mwilini.
Kumbe unajua eh? Kumbe unajua eh? Sasa nataka nikupake leo. Nataka nikufanyaje?
Unipake?
Eh. Unajua kutembea na wake za watu, si ndio?
Mimi yule sijatembea kaka, mimi nimekutana naye tu njiani mara moja yule nikawa nataka nimpeleke na bodaboda yangu mimi.
Boda boda eh? Kwa hiyo ndio maboda boda mnaojua kutembea na wanawake za watu, si ndio? Unanijua wewe bwege? Eh? Mwanaume unasuka wewe? Unasuka. Mwanaume mwenyewe kwanza Zuchu tu wewe.
Wewe mimi sitaki bwana, wewe unataka kufanya nini kwangu wewe?
Sasa nisikilize.
Niambie.
Nisikilize nikwambie. Leo ndio itakuwa mara yako ya kwanza na ya mwisho. Unanielewa wewe? Oya. Sasa hizi ndevu. Nataka nizifanyeje?
Zisamee kaka.
Nataka nizifanyeje? Nikuonyeshe bwege. Tulia, tulia.
Usikate ndevu zangu.
Tulia, tulia, tulia. Unapenda kutembea na wake za watu?
Nisamee mimi.
Kwa nini unapenda kutembea na wake za watu?
Mimi sikujua kama ni mke wa mtu kaka, mimi nimekutana naye tu njiani nikataka nimsindikize nimpeleke na bodaboda yangu mimi.
Umsindikize, si ndio? Sasa nataka nizisindikize ndevu. Tulia hapo wewe boya. Tulia hapo bwege. Tulia hapo hapo.
Haya, haya.
Unasikia boya?
Nakusikia.
Tulia hapo.
Nakusikia kaka.
Au bwana sita kipaji. Oya, kuna boya akajichanganya afu nimeshamteka hapa, niko naye maeneo hapa, sio unanielewa eh? Kwa sasa hivi kusanya timu hapo dakika mbili nyingi, yani muwe mshatua hapa. Kijiweni kwetu maskani hapa hapa, maskani hapa hapa. Hey. Maskani hapa hapa, chimbo kubwa mzee. Oya, oya, oya. Wewe mtoto wa mbwa wewe, wewe.
Ningekukamata leo wewe, yaani ningekupiga mafuta wewe. Ningekupididi leo. Muangalie. Kazi kuchezea chezea mademu za watu. Wewe mwenge wewe, mtoto wa malaya wewe. Iwe mwanzo na mwisho leo kuchezea mademu za watu, sawa wewe? Yaani nikikukamata kwa mara ya pili utakojoa umechuchumaa. Afu sega tu hapo wenyewe, sega baridi. Siku nyingine tutakuonyesha umafia wewe, afu tutakulamba tu. Eh. Afu baridi tu hapo wenyewe, sega tu. Bwege.
Ah, Mpemba. Mpemba. Shida nini kaka?
Nilishtua mwanangu. Hapo nilikuwa naota. Vipi na shida?
Kama kaa. Mbona lala saizi mchana ndugu yangu, ndoto gani za saizi hizo?
Ah.
Wewe una mambo mengi Mpemba wewe.
Ah. Niambie.
Kama kaa. Okay, basi sawa, sikia. Mimi nipo ndani na shemeji yako. Sawa. Usalama uzingatiwe kama kawaida, au sio?
Sawa. Sawa.
Poa poa.
Waye Nkunambi! Waye Nkunambi! Waye Nkunambi! Hi!
Mpemba.
Mkeo ashonwa. Yaani wewe walala mkaa kamiwa huko.
Mpemba. Umekuja hapa mara makelele bado sikuelewi. Mke wangu mara kakamiwa anashona na nani?
Mkeo ashonwa na Rashidi boda boda mtamu.
Eh?
Akata miuno wewe. Apiga miguno.
Hebu Mpemba acha masiara. Naomba uniambie unamaanisha nini na kitu gani kinachoendelea. Unajua kuna muda bado unazidi kunifumba fumba unanifumba fumba. Hebu nenda sema ambayo ilikuwa straight nikuelewe.
She, masaa mimi na wewe anza lini? Mkeo akatika ukakatika mkeo. Mkeo atoa miguno, mkeo apandisha msuli.
Yaani. Wapi?
Huko kwa boda boda mtamu Rashidi. Twende huko eh. Mkeo akatika huko.
Vipi mzee? Oa. Vipi kwani wazee, shida nini Mpemba? Kuna nini, shida nini? Zungumzeni waelewe, mnaingia jina kwa mtu mzee unamjua kabisa kwa mtu. Mambo gani hayo?
Ah, hamna Rashidi.
Oa babu, oa babu wewe, zungumza basi niwaelewe mambo gani mnanifanyia hayo. Ah, mimi nipo uchi, mngenikuta niko uchi, mngenichungulia ingekuwaje? Mngeni mnitangaze mtaani, si ndio? Nataka kwenda kunitangaza au sio? O Mpemba, mnataka kwenda kunitangaza, mambo gani mnanifanyia hayo wazee? Bro, hem kuone na ustaarabu basi. Nauliza shida ni nini? Kwa nini mnaingia chumbani kwa mtu bila kuweza kugonga?
Sikiliza basi dogo. Usizani kila mtu upo naye sawa. Sawa. Mimi ni mtu mzima na akili timamu. Sio chizi nimetoka huko kukimbia na kuingia ndani kwako. Ila kuna taarifa ya ghafla ilifika kwangu na maana nikaweza kuingia chumbani kwako.
Taarifa gani hiyo?
Pemba alinifuata. Alikuta nimepumzika. Akaniambia kuwa mwanamke wangu kaja kuingia chumbani kwako. Na mbaya zaidi wewe unamkamia. Si unaelewa? Na mimi ndo nikapata pressure na moja kwa moja nikaingia chumbani kwako. Lakini nilichokifikiria sio hivyo.
Nkunambi, mimi mkeo nimeona kwa macho haya haya mawili kaingia humu ndani akamiwa, mimi nimeona kwa macho yangu.
Oye, tulia kenge mmoja wewe, mjusi kafiri wewe.
Pemba, nisikilize nikwambie. Kuna vitu ukitaka kuvifanya kwenye maisha yako basi una akili timamu. Mimi najielewa. Kazi ya kuja kunigombanisha na watoto wadogo. Siku nyingine sitokuelewa.
Wewe wewe brother, wewe sikiliza kaka wewe, wewe mpumbavu wewe, sikiliza.
Nkunambi, Nkunambi mimi.
Sio unanielewa kwa makini. Kwanza chunga hiyo kauli yako kusema kwamba ni mtu mzima. Si unanielewa? Kama ungekuwa mtu mzima usingeweza kuingia huko ndani bila kuweza kubisha hodi bro. Hichi ni chumba cha mtu, hichi chumba nalipa kodi mzee. Si unanielewa? Hili sio guest kwamba kila mtu anaweza kuingia muda wote na kuweza kutoka. Si unanielewa?
Samahani.
Hujalipia pango hili, nimelipa mimi. Na nimelipa kodi miezi 6. Si unanielewa? Je, mngeingia na mngenikuta nipo uchi ingekuwaje? Ningekuwa uchi wa mnyama mngenichungulia afu mkanitangaze mtaani, si ndio? Kwamba Rashidi yupo hivi, Rashidi yupo hivi, si ndio? Mbona mnakuwa hamna ustaarabu kabisa? Yaani nyie wewe.
I'm sorry.
Bro, kwanza wewe.
I'm sorry. Naomba unisamehe. Najua nilikosea.
Hakuna cha samani, nyie wote ni wapumbavu, washenzi wakubwa nyie. Akuvunja siku nyingine mtakuumiza mimi. Washenzi wa tabia, pumbavu zenu nyie. Ndio kenge wewe, Mpemba wewe. Mimi nakwambia jifungie huko huko ndani mpumbavu mmoja. Unafikiri mnaogopa kulogo wewe? Nigeuze kuku sasa sema kwa ni wachawi wewe mpumbavu mmoja. Mimi siogopi kulogo bro. Kenge na ujifungie huko huko ndani, wale wako utoke. Takufanya hamna. Mpuuzi umbe tu ni mwanaume mzima unakuwa kama mwanamke bana. Pigo gani hizo? Mpuuzi haya mkanifanya nini sasa? Huyu jamaa yukoje huyu eti? Ha. Ha. Huyu Mpemba huyu anijui, subiri nitamuonyesha. Tulia.
Mume wangu, kwani ulikuwepo wapi? Nimefika hapa muda tu. Alafu nakupigia simu yako inakata, shida nini?
Kipenzi. Nadhani rafiki yangu unamfahamu yule. Yule rafiki yangu Jumanne. Alinipigia simu kuwa nani yule rafiki yetu Zumaridi kuwa amegongwa na gari. Kwa hiyo nikaamua kutoka ghafla na kwenda kumtizama. Vipi wewe? Mbona unatumia muda mrefu sana sokoni?
Yaani nimeenda leo sokoni kuna foleni.
Sasa hivi sokoni kuna foleni?
Mimi ndo nimekuta hivyo leo.
Ah, da kweli nilisahau kama leo Jumapili.
Sawa, lakini mume wangu leo nimekumisi sana. Ndio maana nilikuwa nimekaa hapa na kusubiria wewe. Maana ni muda mrefu sana tujakaa pamoja.
Mke wangu, kuna muda wa mapenzi na kuna muda wa kazi. Ila leo ni weekend. Na mimi leo siku special kwa ajili yako. Na imani tukiwa pamoja mimi na wewe utaenjoy sana siku ya leo. Kwa sababu mwenyewe nimekumisi sana.
Mimi nakumisi story tu, nikukumbushane jinsi tulivyokutana zamani. Sawa. Kama yako tu.
Pemba.
Eh.
Oya babu. Unaona matatizo gani kwani?
Wewe mambo gani haya tunaanza kupigana asubuhi asubuhi?
Sio kukidana asubuhi asubuhi babu, vipi mbona mbembea sana wewe?
Mbe yangu nini?
Acha zako bwana, acha ushida wadu. Yaani mwanaume mzima unakuwa mwanaume ovyo kwa sababu gani?
Ah! Rashidi wanivunja kiuno. Rashidi, mambo gani haya Rashidi?
Hakuna cha kukuvunja kiuno, mimi nitakuvunja mpaka mbavu. Sio unanielewa babu? Sitaki masuala ya kimbembea. Mimi kupitisha wanawake humu ndani, mwenzangu unaona gere. Sasa hivi naanza kupitisha pitisha wanaume huku ndani, si ndio? Naanza kupitisha wanaume naona nikupitishe huku unachokitaka, si ndio? Sitaki masuala ya kipumbavu babu. Umbea na unafiki yako ni huko Pemba huko, sio hapa Bongo babu. Nitakuja kukuvunja vunja tang'oa itaya mzee, unanielewa?
Ah, Rashidi. Rashidi wanivunja kiuno Rashidi. Rashidi wanitengua nyongo.
Upemba wako huko sio hapa Bongo. Hapa Bongo waona utakufanya hamna babu.
Ah, Rashidi wavunja nyongo wewe.
Si unanielewa? Tena sio mimi mwenyewe nitakufanya hamna.
Ah.
Sikiliza, wewe sikia Mpemba wewe. Takuzima mdomo, si unanielewa?
Rashidi wavunja nyongo wewe, wavunja kiuno.
Fanya maisha yako. Sio kiuno, mimi nitavunja kila kitu. Uzi wewe. Fanya maisha yako, achana na maisha yangu. Wewe vipi kwani? Yaani mwanaume mzima unakuta takuzima wewe.
Rashidi wavunja nyongo.
Sitaki masuala ya kipumbavu mimi. Wewe vipi babu? Nitakuzima wewe kima wewe. Nyang'ao mmoja wewe. Sikiliza. Nije tena nisikie umbea wako unazidi kueneza babu mtaani, nitakuvunja. Wewe ukiona maisha yangu niache na maisha yangu. Kama maisha yako yamekushinda sema nikutafutie mahali pa kwenda babu. Mimi nitakutanguliza ahera sasa hivi. Sitaki masuala ya kipumbavu. Zima unakuwa ovyo babu, kwani vipi babu?
Ah.
Wewe vipi wewe jamaa wewe?
Rashidi wanitengua kiuno. Ah.
Tangua kiuno na nani bana?
Ah, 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 ah.
Wewe babu, sihitaji mazoea kipumbavu. Sio unanielewa? Fanya mambo yako, achana na mambo yangu. Mpuzi wewe.
Ah.
Mbavu wewe. Wewe vipi babu?
Rashidi wanitengua kiuno.
Hicho kiuno nitakivunja. Sasa nitaenda kukivunjia ndani huko sasa, afu utajiuliza huko naenda kuivunjia vipi? Si unanielewa? Sitaji umbeombea mimi. Toka bana hapa, toka hapa, nenda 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 unapotaka kwenda, mpumbavu ni.
We Rashidi.
Jamaa vipi huyu? Yaani mwanaume mzima unakuwa ovyo, mbembe, shida shida wadu tu. Kwa hiyo kupitia au unataka nione kufanya nini labda kwa mfano mimi kuingiza mademu kuna ndani mwenzangu unaona gero, unaona wivu kama nini au sio? Acha mambo yako bana, mambo gani hayo unakuwa wanaume hatuishigi hivyo babu. Mimi na mitikasi yangu naingia naye ndani, wewe kinachukuma kitu gani? Kwa mimi kumbe unakaga kila siku mwenzangu unaona wivu, unaona gere au sio? Yaani ukimwona dem basi linakushuka kama nini? Oya babu, sitaki mazoea ya kipumbavu, utakuvunja siku nyingine. Uzi wewe. Wewe vipi mwanaume mzima unakuwa ovyo ovyo tu? Wanaume da tuishike kwanza Wapemba nyewe inabidi turudishe kule kwenu kule. Yaani kwanza wani huko Swahilini Wapemba wewe. See. Ah. Hapa kazi ipo kweli. Acha mimi zangu jobu kwangu. Ah, kipenzi. Kiukweli mimi nimeenjoy sana siku ya leo. Na sidhani kama na mengi ya kuweza kuzungumza, lakini sijajua kwa upande wako.
Yaani mimi nimeenjoy. Yaani hizi raha kuzipata kwa mwanaume yoyote zaidi yako.
Kweli.
Kweli.
Maneno yako kweli yananipa ujasiri sana. Yaani yananipa ujasiri mno. Yaani kuna muda sijui niseme kitu gani. Lakini leo nimeenjoy sana. Sana. Mpaka natamani niweze kurudishia pesa yako.
Basi nirudishie.
Au unasemaje?
Lakini Rashidi, huyu nani?
Nisikilize mpenzi wangu.
Kuna watu wengine wapumbavu kama hao wasikuumize kichwa. Sio, unanielewa? Wacha naye.
Sawa.
Upo na mimi relax, sawa. Sasa twende basi. Ah, alafu nimesahau. Acha nikwambie tu ukweli kabla hujaweza kuondoka. Mimi pesa leo ulionipa sijaridhika naye kabisa.
Sawa mpenzi, hata usijali. Hilo tu nimesha.
Basi sawa, hamna shida.
Si unanisindikiza?
Mimi nafikiri sasa hivi ungeelekea nyumbani kwa sababu mimi nataka niende hivi harakati zangu. Unajua muda wa kupambana huko.
Haya, sawa.
Si vizuri kwa kunielewa. Kuna kingine kwani?
Hamna kingine ila natamani kukaa na wewe muda wote.
Usijali, mimi nafikiri tutakuwa pamoja. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo.
Sawa.
Huu muda wa kazi, muda wa kupambana. Si unajua tena. Basi sawa. Oho. Au mademu hao. Kuna kazi wanayo mwaka huu.
Yaani kipenzi changu, hapa unavyoniona nimevurugwa. Moja haikai, mbili haikamati. Yaani nakwambia nina mawazo 1000 buku. Nikikupa hiki kichwa sasa hivi hata ukaa nacho dakika 5 na hisi zitakuwa nyingi, sekunde tu utanirudishia kichwa changu. Yaani hapa nilipo namwaza mama Ashura, nawaza kikoba, nawaza hisa, sijafanya rejesho. Yaani mambo 10 na kidogo. Yaani nikiatilisha hapa natoka hapa mpaka Zanzibar na nisiamalize. Afu kitu kingine, muda sio mrefu yule mu hapa anakuja kunigongea anataka hela yake. Yaani nimekaa hapa nawaza na skuti, sielewi napata wapi, namaliza wapi, naingilia wapi, natokea wapi. Hivi baby, hakuna hata sehemu kweli unaweza ukanikopea pesa babangu? Then mimi nikipeleka huko kwenye kikoba, watakaonipatia huko tutakuja tutawarudishia watu. Hamna sehemu unaweza ukanipatia pesa mmeo? Baba, mbona kama naongea mwenzangu haupo hapa, hunisapoti, unaniangalia tu kama limdoli la Kariakoo. Kwani kuna shida gani labda?
Unajua wewe mwanamke unanichukulia poa. Unanichukulia poa, sijawahi kukuonesha action.
Kwa mimi kukuhusisha masuala yangu ya vikoba, masuala ya hisa, masuala nini na kuchukuliaje?
Alafu mimi nimeshavurugwa na maisha haya. Umeelewa? Na huku nakuelekea siku sio nyingi, hapo utamwagika. Unaona? Maana sikuelewi kabisa siku hizi. Yaani sikuelewi. Umeelewa? Eh? Mimi kila siku nakwambia, mimi katika kitu ambacho nakipenda katika maisha yangu, hata kama sina pesa, kula vizuri. Yaani kula vizuri kitu ambacho nazingatia kwa sababu nafanya kazi ngumu. Kwa hiyo nikipata hela lazima nile vizuri. Sasa nashangaa naweza nikaacha pa 15,000 afu mwisho siku kitu ambacho nakukuta hapa ni madudu kabisa yani. Huwezi kunipikia mlenda kati nimeacha 15. Sio na vizuri. Alafu sasa hivi unakuja kunipikishia story mara oh marejesho sio nini marejesho mimi yananihusu.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba mlenda sio mboga? Alafu mimi sio kwamba napika huo mlenda kukukomoa ama napika mlenda ni mboga mbaya. Mimi napika mlenda kukutengenezea mume wangu diet. Yaani mimi kiukweli utanielewa vibaya. Mimi sio kwamba nakupikia mboga mbaya labda nina nia mbaya na wewe, hapana. Na sio kwamba eti mimi nikipika huo mlenda au ukiacha hela ya maini, hela ya samaki, mimi kubudget inakuwa inananilia inaleta matatizo au mushkeli unaanza kunifikiria vibaya. Mimi ni mwanamke kumbuka. Natakiwa ni budget hela.
Nisikilize mwanamke. Umeelewa? Mimi sio zuzu. Yaani unakopita wewe mimi napita vile vile. Hakuna kitu ambacho utakifanya wewe, mimi kitu ambacho sifanyi sikitambue. Sio na vizuri. Mimi nakutazama tunakuchola tunaponiletea hizo piga. Yaani nakuchola afu mwisho siku naona kama mimi bwege. Sasa nakuambia hii. Umeelewa? Leo nakuambia kwa mdomo. Tambua ya kwamba siku ambayo nitakushika mikononi mwangu utaniambia hizi ndevu zilikuja na kinyesi. Umeelewa? Utaniambia. Kwa mwisho wa siku nisikilize kwa umakini. Tena nisikilize, usiniletee pigo kama hizo. Umeelewa? Mimi nishapagawa. Umeelewa? Nikikuachia pesa, nikikwambia hata kama nini nipikie maini. Sio narudi hapa na kupa michicha baba.
Mimi nafanya kazi ngumu. Ukishindwa utamwagika, utaniacha mimi mwenyewe, kwa sababu sio kwamba nashindwa kupika. Nikuheshimu na kupenda, ndio maana nimekuweka ndani. Unaelewa? Yaani watu wanivuruga kichwa. Kwa sababu kile nikifikiria yani nguo zako ni zile zile ambazo naziona kila siku. Afadhali ningekuwa nakuona na vinguo vipya, yani najua kwamba okay ile nguo, yani nguo imenunuliwa na ile pesa ambayo nimeiacha. Unaona? Mwisho wa siku nakuona vile vile, sijawahi kukusikia si nyumbani kuna mgonjwa. Labda ungekuwa na kiwanja ningesema kwamba unatunza labda 200 200 kwa wataka kununua tofali. Lakini mpaka sasa hivi sijui hiyo pesa unaipeleka wapi. Alafu nikirudi bado nakuta madudu na kula milenda, mara kesho mchicha. Yaani mboga za majani. Oa, mimi nina damu nyingi babu, na damu nyingi. Unaweza kuniambia hizo pesa unapeleka wapi?
Sasa kipenzi, unajua vitu vingine tu ni vya kuzungumzika. Na unajua kabisa kwamba mimi ni mwanamke. Mahitaji ni mengi, yani na vitu vingi ambavyo nahitaji nihudumie. Sasa mimi sipendi kila kitu, yani kila inapotokea mistake nije nikuombe wewe pesa. Ndio maana unakuta humo ndani najibana bana. Sio kila kitu ninachokifanya basi ukione au vionekane. Hapana. Kuna vitu vingine vina, yani unaona tu kwamba mwanamke wangu sasa hivi hajaniomba hela nini. Yani mfano hata pesa ya pedi nije nikuombe kweli baba? Ah.
Sasa kwa nini mbona umeanza na story ya kutaka hela, sio nikakukopea hela wakati umeshasema kwamba hizo hela unazitunza kwa ajili ya kupeleka kwenye vikoba? Eh? Oa, mimi pigo hizo kama hizo mimi sizifagilii, nakwambia Violet, nakwambia hii mara ya mwisho naongea. Sasa wewe wako siku nyingine niachie hela hapa afu nikute mlenda. Utaunywa afu aunywi mdomoni, utaniambia utaunywea wapi?
Kauli gani hizo unazoziongea? Si ni kunielekeza tu ya mambo ya kuzungumza tu yamalize.
Wena, wena, na.
Bwana nini unataka kunitaita? Unanitaita unataka nini? Unataka nini? Na. Unajua sana. Na. Mbona tushavuruga huko unanitaita tu na.
Unasemaje wewe?
Mungu wangu. Kaka. Samahani.
Unasemaje mpumbavu wewe?
Hapana kaka, nilikuwa sijakuona.
Ina maana sehemu kubwa. Kwa hiyo unajua ile sehemu zako tano hizo naona jina sasa hivi mtu mzima. Nisikize nikwambie na. Mimi sio mtoto mwenzio. Yaani ina maana wewe unapita hapo unashindwa kuniona mimi bila salamu. Hatujaonana toka asubuhi unapita tu. Mama mpumbavu wewe.
Naomba nisamehe kaka.
Nisikilize nikwambie. Hao wanaokupa jeuri hakikisha wanadumu. Si unaelewa? Sogea hapa, sogea, sogea. Sogea hapa. Jitazame. Masuala yako ya kijinga na upumbavu. Dharau zako hizo na kiburi unacholeta.
Mke wangu, mimi nimekuita hapa na masuala mawili matatu nahitaji unisaidie. Unajua siku mbili hizi na kabisa simuelewi. Yaani inamaanisha kuwa simuelewi vipi? Kama siku ya leo nilikuwa nimekaa hapa. Kapita nimemuita na kidogo anaanza kunikoromea, sio wewe unaniambia dede, na sio unanijua. Yaani kama kachanganyikiwa. Sio unaelewa? Yaani sijui kuna vitu gani ambavyo anavipitia kwa sasa. Sikufichi, mimi mkono nataka kumpiga kibao. Ila sikutaka kuendelea kuongea naye kwa sababu mimi ni mtu wa kiume na yeye mtu wa kike. Nimekuita hapa jambo lako moja tu, ukamuulize kama mwanamke mwenzio kitu gani kinachomsumbua, kwa sababu simuelewi nini shida. Hata kama mimi ni kaka yake, lakini kuna unajua ananichanganya sana huyu dogo.
Sawa mume wangu. Ila mimi niliona vizuri ufuate wewe nikamuelekeze kwa sababu wewe ni mdogo wako na isitoshe baba mmoja mama mmoja. Una nguvu sana kwa mdogo wako tofauti na mimi.
Naifahamu hilo, lakini ukienda wewe itakuwa vyema zaidi, kwa sababu ni mwanamke mwenzio na maana atakuelewa, na mbaya zaidi wewe ni wifi yake.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Nitaenda kumuita na nitamuuliza nini kinachomsibu. Neno lolote atakuja kunijibu mimi nitakuja kuambia.
Sawa, ila umuulize vizuri, ongea naye kwa ustaarabu, muulize vizuri na imani atakuelewa.
Sawa.
Kwa hiyo mwanangu unataka kuniambia tarehe 8 unanifunga.
Wewe bwana unajua unashindwa kunielewa kwa sababu gani? Wewe lete timu yako afu uone.
Kwa timu gani uliokuwa nayo?
Timu yangu uliokuwa nayo jamini.
Hiyo Yanga.
Hey.
Ah, kwa mchezaji gani ambaye atanitisha mimi pale Yanga kwa kusema kwamba wote amweka atanifunga bongo yote tarehe 8?
Ina maana mji wa kufunga mimi? Na watu pale.
Kuna watu kama kina nani watu
na wengi wa kina Aucho.
Sasa anamsemea Aucho, huyo si mzee huyo.
Mzee Aucho.
Oya babu.
Vile vitu
Huyo malaya yenu anajiita mtamu yuko wapi huyo mchungu huyo?
Vipi kwanza hapo? Mbona mnatushangaa sana?
Nauliza yuko wapi huyo malaya? Yuko wapi? Oya nisikilizeni kwa makini. Nauliza huyo malaya wenu yuko wapi huyo bodaboda wenu mtamu anajifanya mtamu kumbe mchungu tu. Oya nauliza huyo bodaboda yuko wapi? Msiletee zeshe nitaanzisha vurugu hapa.
Oya.
Kama mwasubiri kama kaja kishari sasa hapana.
Sina kishari tu fresh tu.
Sababu leo siku ya pili anakuja na pesa hapa hajatokea lodi. Ngoja tujue anapatikana wapi na
Alafu angalia. Oya bro, nyinyi mmefika mmetukuta maskani hapa mwanangu, hata salamu hamjatoa, mnaweza kuuliza bodaboda mtamu.
Oya hakuna cha salamu hapa, mimi nauliza bodaboda yuko wapi huyo jamaa? Oya nisikilizeni, mnataka mimba eti? Mnataka mimba nawauliza.
Je, hivi huyu mtoto choko, huyu mtoto choko. Hapo si hatupagilii pigo hizo nini? Si unajua si hatupagilii pigo hizo.
Bodaboda mtamu hapa hayupo. Umeelewa? Yaani sisi tukia asubuhi tuko hapa leo hajatokea mpaka mida hii si hapa tumuone. Umeelewa? Kwa hiyo mkamtafute huko mtaani kwake, hapo bodaboda mtamu hapa hayupo.
Oya, sasa sikiliza niwaambie kitu kimoja. Akija hapa mekitaki zima hichi wananielewa mimi ni nani, si unanielewa? Kwa hiyo make sure anapofika tu hapa mnamwambia anajileta maskani yeye mwenyewe kabla sijamfuata wala kabla sijamtafuta tena kwa mara nyingine. Nadhani mnanielewa vizuri, si ndio? Kwa hiyo akifika tu hapa mwambie ajilete maskani yeye mwenyewe kabla sijamkamata nikamchafua chafua. Yeye anajikuta mtamu, sasa mimi nitamuoja na atakuwa mchungu tu. Nadhani tumeelewana.
Wa fuatilia kodi. Fuatilia Fuatilia kodi.
Poa.
Turudi tena hapa.
Oa, sema nini na nyinyi wanangu nyinyi na nyinyi wanangu waoga wanangu.
Wewe vipi unafikiri kitu masiala ni?
Ah, ila unajua nini? Siku nyingine ya maswala uoga uoga, hata mimi nitakuja niwakatae hapa siku.
Oya hapa nyewe mna muoga ila tu tuwaheshimu tu.
Sasa huyu Juma Ngonyani, sasa Juma Ngonyani sasa yuko wapi?
Wala pia wala na kaida kuja hapa
Hata mimi siko hapa hayupo.
Yeye kwa naye yote.
gani tukamuulize kuja kuuliza hapa kuja sisi hapa kuja kufanikia hapa maskani. Kuja na mazungumzo kama hali inakuwaje?
Lazima msikilizie kwanza anasemaje, mbona anapanic panic ovyo?
Wewe unafikiri utafanyaje? Lazima tuwasikilizie wanasemaje.
Lazima msikilizie kwanza. Labda ana kisu.
Wewe na una matatizo gani? Umpata simu mbaya au? Ah, ndio nini kutoka kule umekuja hadi hapo unajiliza? Shida nini?
Rashidi.
Rashidi kafanyaje?
Nimetoka hapa nimeenda kwake, nimemkuta na mwanamke mwingine.
Ah, mimi nani nilikuambia ile siku tumekutana pale, ukajifanya wewe ndo mwanamke, ukajifanya wewe ndo umefika. Rashidi tuachie sisi hapa tuliokubuu, tulioshindikana wanawake mjini hapa. Wewe sasa hivi unasoma. Wewe mwenyewe hujionee huruma. Yaani unamwaza Rashidi. Tena boda boda mtamu. Mtaa mzima wanamjua kila upande. Sasa sikia nikwambie, nimekuja hapa kakako hajapenda. Wewe sijui umetoka wapi huko, kakako umemjibu vibaya. Alafu kumbuka wewe anakusomesha. Na hapa unakaa kwa sababu yake yeye, mheshimu kama baba yako mzazi. Na mambo ya wanaume uachana naye. Rashidi mwache kabisa. Yaani kwa mzee atakayekuta baba yake anakuambia twende nikupeleke shuleni, achana naye. Mimi hapa wifi yako, sawa?
Sawa, nimekuelewa. Na pia naomba niombe kwa kaka nisamehe.
Mimi nilikuwa nayo tu wifi yangu, kwa hiyo usilie, nyamaza, kuwa na amani kabisa. Unalala bure, unakula bure, shida nini?
Sawa.
Ah, sawa.
Wabeba.
Unajificha nini sasa? Ana sikuoni. Njoo. Njoo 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 njoo. Njoo. Wewe Mpemba. We. Ukikimbia mimi naondoka na mzani.
Ah, Nkunambi.
Njoo. Wewe mshenzi. Kimbia hapo na biashara yako mpumbavu, njoo. Mpemba, nadhani unajua jinsi gani ninavyokuheshimu. Usitaki kupoteza heshima yako kwangu. Hivi kitu gani kilichokufanya ukatoka nyumbani kwako mkuku mpaka kunifuata kwangu? Ukaanza kuniambia kuwa mke wangu yuko chumbani kwa udogo Rashidi, sio anafanya mapenzi, mwanamke wangu sio anakatika katika. Hivi ni sio jambo zuri?
Nkunambi, mimi mtu mzima na akili zangu. Nimemwona nkeo akiingia kwenye chumba ya Rashidi.
Mpemba, unajua kuna muda mwingine unaweza kuchanganya sana akili yako. Kwa hiyo tuseme mke wangu ni mchawi mpaka mimi natoka spidi naenda kuingia mule ndani. Tuna yani tumefika tu mule ndani alafu hayupo.
Kama uniamini basi, lakini nikupe hongera, mwanake miuna inaiweza. Mkeo ana shanga hizo tatu, ana nyekundu, ana pinki, ana ya bluu.
Ina maana unachoongea kimaanisha
Yeah.
hadi rangi ya shanga za mke wangu umeziona, si ndio?
Mm. Kweli wangu waniponza mie, siwezi kukaa na jambo. Ah. Nakula makofi kila siku.
Oh, babu vipi?
Ah, fresh. Vipi?
Shwari kama kaa.
Fresh.
Damu mwanangu za maskani.
Ah, kuna mwanangu siku hizi umekuwa kama bosi vile unalala tu.
Sasa unajua tena mimi kufanya kazi mpaka nijisikie mwanangu, unaelewa?
Naelewa.
Au umenisahau?
Hamna mwanangu.
Najaribu kuachiachia muda mpigipige mvichwa pale kijiweni. Mimi nikifika pale mnanijua. Shauri yenu.
Ila mimi kuna jambo moja ambalo limenileta hapa ndugu yangu. Unaelewa?
Ambie mwanangu. Issue ya hela ni.
Ah. Yaani mara 10 ingekuwa issue ya hela, ingekuwa kidogo afadhali. Leo wakati uko kijiweni kuna jambo ambalo limetokea.
Jambo gani mtaambia?
Jambo sio zuri wala sio baya. Pia sio la kuhuzunisha wala sio la kufurahisha. Unaelewa? Yaani lipo katikati. Pale kijiweni leo wamekuja masela au watatu. Na masela amefika pale alikuwa anakuulizia wewe.
Yaani wanatafuta mimi hapo?
Ndio, wewe si Rashidi maarufu kama bodaboda mtamu, ndio wewe?
Yaani wanatafuta kivipi? Labda wana biashara au vipi?
Au jamaa wawili warefu, mmoja mfupi mfupi hivi, ila walivyovaa, mmoja kavaa mzula hivi boshori lile jeusi, umeelewa? Afu kavaa kaushi fulani hivi hapa na mdoli hapa, kavaa na micheni, mcheni mwingine kafunga mkononi hapa, kavaa na pensi nyeusi.
Amevaa pensi?
Eh, pensi nyeusi.
Amevaa pia na singlet.
Ndio.
Alright.
Kasemaje huyo jamaa?
Na waliofika pale kii yao ya kwanza walikuwa wanakuulizia wewe Rashidi, au kwa jina jingine wanakuita bodaboda mtamu. Vipi kwani unawajua?
Hamna, sema mmoja hapo kama na wasiwasi naye hivi kidogo sasa, lakini tulishamalizana, alikuwa ananidai nishamlipa, sasa sijui kapata nini kijiweni.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa, ila cha kukushauri kuwa makini, maana wale watu wana nia sana, ni wanakutafuta tena sana, na wamesema popote utakapokukuta muda wowote, ama zao ama zako, wanakufanyia kitu kibaya sana. Yaani sijui mwafanya nini wale.
Alafu mwanangu kama Mungu vile leo sikuweza kufika kijiweni. Yaani natamani nije kabisa, ni wangu ndo ananikataa, roho inakataa, nafsi inakataa kabisa kwenda kijiweni mwanangu. Alafu sijui hata kwa nini yani. Kumbe baba baba. Sikiliza Catherine, mimi kiukweli nimechoka tabia zako. Yaani sasa hivi hujali kabisa kijiweni kuhusu mimi, hujali wewe. Uko busy na mambo yako. Kwa sasa hivi mimi sikuelewi, yani sikuelewi kabisa, yani nimechoka full stop kiukweli.
Kwani shida nini mpenzi wangu?
Huoni shida? Shida nakosa huduma kutoka kwako. Yaani mwanzo ulikuwa unanihudumia vizuri kabisa, unanipa kile ninachokihitaji kwa wakati, lakini sasa hivi hujali kuhusu mimi, sometimes upigi simu kwa wakati. Mwanzo ulikuwa unanipigia simu mpaka kero yani. Unaelewa? Lakini kwa sasa hivi mimi kweli nimechoka mambo yako, nimechoka, nimechoka.
Rashidi, usiwe hivyo mpenzi wangu. Kwa nini unakuwa hivyo? Eh? Hebu jitahidi kuwa mvumilivu basi. Naomba unipe muda mpenzi wangu. Mbona mwanzo nilikuwa nakuhudumia vizuri tu, mambo yameingiliana. Naomba uniamini na unielewe pia.
Mimi kiukweli mimi sina cha kuweza kukuelewa. Sina cha kukuelewa kiufupi. Mimi nikwambie tu hicho. Yaani kwa sasa hivi kiukweli mimi ama mahusiano mimi naona kama vile anaendelea kunishinda sasa, yaani anaendelea kabisa kunishinda, natamani tuachane kabisa, natamani tuachane.
Rashidi, usifikie maamuzi ya kuniacha mimi kisa pesa. Pesa inatafutwa baba. Naomba univumilie basi.
Unajua kwa nini? Mwanzo ulikuwa unanihudumia vizuri, unanilipia kodi, unanitoa shopping, unanipa pesa za matumizi, lakini sasa hivi hujali kabisa kuhusu mimi yani. Yaani sijui kwa sababu gani. Wewe umeona angalia mimi sasa hivi jinsi nilivyo. Nikiwa mbaya mbaya hivi ninavyochukiza hivi na enjoy wewe, si ndio?
Sikiliza Rashidi, usione mimi nikilala tu nikiamka, Rashidi ninaamka na pesa. Mwenyewe nataka upendeze mpenzi wangu.
Sasa kama unataka mimi nipendeze, si ndio unihudumia sasa? Unipe kila ambacho ninachokihitaji mimi tena kwa wakati.
Sawa baba, nimekuelewa. Kuna pesa yangu naisubiria kwenye kikoba, nikiipata tu na mimi utaenjoy baba. Sawa.
Sasa sikiliza. Mimi kwa hili naweza nikakusamea, lakini kwa wakati mwingine lisije nikaweza kujirudia. Sio, unanielewa? Sasa hivi kodi yangu imeendea sasa hivi kuweza kuisha. Nahitaji unilipie kodi miezi 6. Sio, unanielewa? Ukiachana na kodi pia nahitaji nikafanye shopping. Sio, unanielewa? Akiachana na shopping, nitakuwa nunulie chakula ndani. Kila kitu nitakuwa nunulie mimi ndani. Sio, unanielewa? Yaani unipe kila ambacho nachokihitaji unihudumie. Kwa nini sasa hivi mimi unashindwa kunihudumia kwa nini? Au umepata mwanaume mwingine?
Usifikie huko Rashidi. Huyo mwanaume mwingine namtoa wapi jamani?
Sikiliza, kama umepata mwanaume mwingine wewe niambie tu mimi nijue. Wewe sasa hivi umepata mwanaume mwingine, umepata kichenchedu kingine sasa hivi. Unamhudumia, unihudumie mimi.
Usifike huko baba yangu. Mimi nitakupatia hiyo pesa, nitakulipia kodi, nitakutoa shopping. Mimi mwenyewe nahitaji upendeze mpenzi wangu.
Sawa, zingatia yale uliweza kuyazungumza. Mimi nimekuelewa vizuri. Naomba unilipie kodi miezi 6, unipe pesa ya shopping pamoja na chakula ndani uweze kuniwekea. Full stop. Mimi sina kingine cha kuweza kuzungumza na wewe tena. Mimi nafikiri nimemaliza, mimi yangu ni hayo tu. Yaani sasa hivi hujali kabisa, ni mimi nitakuacha sasa hivi.
Usifikie huko mpenzi wangu. Mbona fikia huko? Mimi nitazingatia baba.
Ndio tuachane kabisa, kila mtu angalie mambo yake, sio unanielewa? Sasa kama hutaki tufikie huko, nihudumie. Nihudumie, narudia nihudumie. Aha. Haya.
Mume wangu, muda gani?
Kama nusu saa hivi. Vipi nilivyokuagiza kwa nao? Umeweza kuzungumza naye?
Na nilimuita na nikamwambia jinsi ulivyoniagiza. Na anasumbuliwa na mapenzi. Boda boda mtamu ndio chanzo. Anadai kwamba alikwenda kwa boda boda mtamu akamkuta mwanamke mwingine. Kwa alivyotoka kule ndio maana kujibu maneno machafu, sababu akili yake ilikuwa imesharuka muda ule. Ila nimeshamwelekeza kila kitu na anadai kwamba nije kumwombea msamaha.
Unajua mke wangu, kitu ambacho nilikuwa nakitegemea kwa Naa ni vitu viwili tofauti. Unajua Naa niliamua kuja kuishi naye hapa ili mradi niweze kusimamia vizuri sana masomo yake, aweze kufaulu vizuri sana. Lakini vitu ambavyo anavifanya ni vitu vya tofauti sana. Na mimi kama kaka yake sitaruhusu mdogo wangu afe. Lazima nimwekee ulinzi na nihakikishe anafaulu masomo yake. Sasa kitu cha kufanya ni lazima nimtafute boda boda mtaani, nimweleze watu wanaishi hapa mjini na waogope wanafunzi. Na vipi kuhusiana na shanga zako tatu? Mpemba amezionaje?
Shanga zangu tatu? Hiyo imekaje kaje? Mbona sikuelewi mume wangu?
Vipi bora?
Je, komando?
Kaa chini. Kaa chini wewe. Tulia. Kaa chini.
Tulia. Nilika wapi nyie? Usiku.